Na ombi la Mfalme Daudi na kuhani mkuu Yesu Kristo anatuombea tuwe na umoja, familia ziwe na umoja, kanisa liwe na umoja, timu za mpira ziwe na umoja, vyama vya siasa viwe na umoja, mahala pa kampuni pawe na umoja, mahala pa sokoni pawe na umoja. Kwa nini? Ni neno ambalo linapendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hajagawanyika. Kanisa la Mungu wa Tanzania wenzangu, Mungu atujalie neema kutunza umoja wa kitaifa. Sisi ni Watanzania, na kama sisi ni Watanzania, baba yetu ni Tanzania, mama yetu ni Tanzania. Twaweza tofautiana maeneo tunayotoka, twaweza tofautiana vyama, twaweza tofautiana dini, twaweza tofautiana uwezo, lakini sisi ni Watanzania. Na kama ni Watanzania, uzalendo wa Utanzania tutangulize. Paulo anawahusia, je, Kristo amegawanyika? Kama yuko Paulo, yuko Apolo, yuko Kefa, lakini tumwinue Kristo aliyowasimamisha akina Kefa, akina Paulo, akina yeyote aliyesimamishwa, kwamba Kristo kwanza. Mwaka jana ulikuwa mwaka wa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, na kama kiko kilio eneo liwalo lolote, mwaka huu wa 2025 ambao ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wa wabunge na madiwani, Mungu aliye mwamuzi wa haki atujalie umoja ili tutunze Utanzania wetu, atujalie umoja ili mahala palipo na umoja Mungu ndipo ameamuru baraka. Mungu atuwezeshe kutunza umoja, kutunza amani, kutunza furaha, kutunza upendo. Upendo huvumilia, upendo huchukuliana na mwingine. Palipo na umoja, kwa maombi ambayo Mfalme Daudi anaomba, anatamani, aliona pale ambapo hata alipoinuka katikati ya kaka zake aliona maumivu, maana hawakupenda.
Mchungaji Ipiana Mwambona, mchungaji wa kanisa la Moravian ushirika wa Chamazi. Tumepokea mwaka huu kwa furaha na kikubwa ni kumshukuru Mungu anayetupa neema ya kuongezeka mwaka hata mwaka. Na katika sikukuu hii ya kumshukuru Mungu kwa kuvuka mwaka, lilo kubwa zaidi kwa Watanzania ni kuendelea kuitunza amani yetu na kukaa katika hali ya umoja, kwa kuwa umoja ndio utakaotufanya tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushikamana. Mahali ambapo hapana umoja hatuwezi kupendana, na tukidumisha umoja tutapendana na tutampenda kila mtu na hatutabaguana kama Watanzania. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, umekuwa ni mkubwa, na hii pengine kwa sababu watu wengi wanaamini ya kwamba hawajavuka kwa nguvu zao, ya kwamba ni msaada wa Mungu amewavusha. Hivyo wamejitokeza kwa wingi sana ili kumtukuza na kumshukuru Mungu aliyewavusha katika mwaka huu. Vyombo vya usalama, waumini na Watanzania kwa ujumla, tuitunze amani. Amani ikipotea, na ni rahisi kuipoteza, lakini kuirudisha sio rahisi. Hivyo kila mmoja aitunze.
Asante. Kwa majina naitwa Zipora Paulo Mwaja. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo ya mwaka mpya. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema na kibali alichokiachilia juu yangu pamoja na Watanzania wote. Kwa siku hii ya leo tunamtukuza yeye na pia tunazidi kumuomba Mungu aendelee kutuongoza katika kipindi cha mwaka huu tunaoanza Januari 2025. Zaidi ya yote tumehubiriwa kwamba tunatakiwa tuwe na upendo na tudumishe amani. Kwa hiyo kwa Watanzania, kwa waumini wote wa dini mbalimbali, Tunachotakiwa tuishi kwa pamoja kwa upendo na amani, na hili ndilo neno ambalo tumesisitiziwa kwa siku ya leo. Kwa kweli mapokezi yamekuwa ni mazuri, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kufika leo kama nilivyosema ni kwa neema. Ni wengi walitamani kufika lakini hawajafika. Lakini mimi ni nani hata leo hii nimeweza kufika kwa neema ya Mungu. Ninamtukuza yeye Mungu peke yake na kumshukuru kwa kunipigania na kunilinda kwa kipindi cha mwaka mzima.
Mimi naitwa Simon Andrew ya Masali Moravian. Tumepokea mwaka leo na askofu amehubiri amani na umoja. Na sisi tumeweza kupokea, na sisi kama Watanzania ni vyema tukaishi mafundisho tuliyofundishwa leo na askofu kwamba tuishi katika umoja na upendano. Kwa hiyo kikubwa ni umoja kama ilivyohubiriwa, na sisi tumepokea mwaka tukiwa salama Watanzania wote, hasa na sisi wana umoja wa kanisa la Moravian.